Bunge la Tanzania linaloendelea na mkutano wake wa 13 na likiwa ni bunge la 11 limelazimika kusitisha kikao chake kwa muda hii leo baada ya kusikika kengele ya tahadhari na kusababisha wabunge kukimbia kutoka ukumbini. Hali hiyo imetokea wakati wa kipindi cha maswali na majibu ambapo naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba alikuwa akijibu maswali, na hii ndio hali iliyojitokeza bungeni.
Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati ambayo serikali imeamua kuyaboresha mazingira ya uzalishaji pamoja na masoko ili kumnufaisha mkulima.
Dharura mwenyekiti, dharura.
Ili kufikia lengo hilo,
Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi.
Naam, hiyo ndio hali ambayo ilijitokeza mapema hii leo bungeni jijini Dodoma wakati naibu waziri wa kilimo akiwa anajibu maswali, na kama ambavyo tumesikia ni kwamba sauti ilikuwa inasema kwamba kuna dharura, hivyo wabunge wakalazimika kutoka nje. Lakini hivi sasa moja kwa moja tunazungumza na mwenzetu Ramadhani Mvungi akiwa katika viwanja vya bunge huko jijini Dodoma. Mvungi, habari ya wakati huu, na pengine tueleze kulikoni kilichotokea mpaka kuzuka kwa taharuki hiyo kwa jinsi ambavyo umeshuhudia.
Naam, Raymond, asante sana. Ilikuwa ni majira ya saa 5 za asubuhi wakati mwenyekiti wa bunge Mama Najma Giga akiwa anaendelea kuongoza wabunge katika kipindi hiki cha maswali na majibu, ndipo ikapigwa kengele inayoashiria hatari na hivyo wabunge kutoka nje kwa haraka sana, na ni tafrani ambayo imezuka wakati bunge likiwa linaendelea. Na wakati wabunge wakiwa nje tayari, maafisa mbalimbali wa kikosi cha jeshi la zimamoto, lakini vile vile maafisa wa bunge wa usalama wakionekana kuingia ndani kuangalia hali ambayo imejiri. Na hivi sasa japo tunapoongea bunge linaendelea, lakini kwa taarifa za awali, japokuwa spika mwenyewe wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai ameeleza bayana kwamba bado hakuna taarifa rasmi ambayo imetolewa kuhusiana na tukio hili, lakini zile tete zile zinatuarifu kwamba kilichojitokeza ni katika chumba cha kufanyia cha usafi ambacho kilikuwa kikifanyia usafi ndani ya bunge, kulikuwa na ile manukato ama wazungu wanaita air freshener ilipulizwa ndani ya ukumbi wa bunge katika chumba kimojawapo, ndipo kutokana na mifumo maalum ya kukinga ama ya kutoa ishara za moto ikaonesha kwamba kuna kitu au hali isiyokuwa ya kawaida ndani ya ukumbi wa bunge, na ile alarm ama mlio unaoashiria hatari kutokea na wabunge kutoka nje. Raymond.
Jinsi yalivyo ya bunge, bahati nzuri umetueleza jinsi ambavyo hali ilikuwa kwa wabunge wenyewe. Kwenu waandishi wa habari ilikuwa vipi, ikizingatiwa kwamba kwa eneo ambalo mnakaa mpaka kufikia milango kuna mwendo kidogo?
Kwa kweli halikuwa jambo rahisi. Tuna timu ya wenzetu hapa waandishi wa habari mbalimbali, lakini kutoka Azam TV tuna mwenzetu Upendo Michael, Allen Silveri. Tulikuwa ndio tunajiandaa sasa kwa ajili ya kuleta taarifa mbalimbali zilizokuwa zikijiri, lakini baada ya ile kengele kupigwa na maafisa kuashiria kuna hali ya hatari, kila mmoja aliacha kila alichokuwa amekishika humo ndani, kwa sababu kwa haraka haraka halikuwa jambo rahisi kufikiri kwamba ni jambo gani limejiri. Kila mmoja alikuwa anapiga kelele zinazoashiria hatari na kukimbia. Kama unavyoelewa Raymond, umefika huku maeneo ya bunge, ni wanahabari tulikuwa tukikaa maeneo ya juu zaidi, kwa hivyo ilikuwa kwenye ngazi kule palikuwa ni sio jambo la kawaida, kwa sababu watu walikuwa wanapigana vikumbo kwelikweli, na hata katika chemba ya bunge na yenyewe wabunge hata wale ambao usingedhani kwamba wana uwezo wa kukimbia, lakini ungeshangaa kuona wabunge namna ambavyo walikuwa wanatoka mbio kabisa kuokoa maisha yao, kwa sababu hawakuelewa nini hasa ambacho kinatokea katika bunge.
Bahati nzuri baadhi yao tumeona picha zao pia zikisambaa huko mitandao. Lakini Mvungi, tuambie, muda mfupi kabla hatujaingia kwenye matangazo haya, tumeona taarifa kwamba sasa shughuli za bunge zimerejea. Pengine tuthibitishie hilo na taarifa ipi ambayo imetolewa sasa na bunge lenyewe?
Ni kweli kabisa. Baada ni kama mwendo wa nusu saa hivi baada ya muda huo wa moto hiyo alama ama Ishara ya tatizo la moto kutokea ndani ya bunge, wabunge walivyotoka nje kama nusu saa hivi baada ya maafisa kuingia, basi baadaye iliarifiwa kwamba hali imetulia na wabunge wakaingia ndani ya ukumbi wa bunge, na hivi sasa taarifa mbalimbali za kamati zinatolewa ndani ya bunge na spika mwenyewe yupo. Spika amesema atatoa taarifa kamili hapo baadaye ya kile kilichojitokeza, lakini hiki tulichokiarifu ni zile taarifa za awali kabisa ambazo tumenusanusa hivi kuarifiwa na maafisa mbalimbali hawa nini ambacho kilitokea ndani ya bunge.
Mvungi, asante sana kwa hayo ambayo amejitokeza huko bungeni. Tulikuwa tukizungumza na mwenzetu Ramadhani Mvungi, mmoja ya wenzetu ambao timu ya Azam TV imeweka kambi pale bungeni, akitujulisha taharuki ambayo imejitokeza, lakini taarifa rasmi kama alivyosema inasubiriwa kutolewa hapo baadaye na Spika Job Ndugai.